Nashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kujumuika nasi katika zoezi letu leo la kurudisha fomu. Nichukue fursa hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipa nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea katika Chama cha Mapinduzi kata ya Vingunguti, na leo tumefanya tukio kubwa la kurudisha fomu. Nimshukuru kamisa wa uchaguzi wetu, ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Lakini niwaahidi tu wananchi wa Vingunguti pamoja na Chama cha Mapinduzi, tunaenda kwenye awamu nyingine ya kwenda kuwatumikia kwa hali na mali, na slogan wetu hivi sasa, kazi utu, tusonge mbele. Lakini tutoe wito kwa wananchi wote pasipo kujali vyama vyao. Kesho tuna tukio kubwa sana pale Tanganyika Packers. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuhutubia umma na kuzindua ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 25-30. Yale ambayo yatakayozinduliwa kesho ndio yale ambayo yatatupa sisi nafasi ya kuweza kuzinadi sera zetu katika kata hii ya Vingunguti. Lakini niseme tu kama mtumishi wao nitawatumikia kwa moyo wangu wote kwa unyenyekevu mkubwa na kuendelea kama kawaida yangu ya kuweza kujishusha chini. Nishukuru sana Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata chini ya kakaangu Rajab Blash kwa kuweza kutusimamia hadi kufikia level hii. Namshukuru sana pamoja na kamati yake ya siasa na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla ngazi ya kata, wilaya pamoja na mkoa na taifa kwa uteuzi huu. Niseme ni kazi ambazo zinaendelea kumalizika na hii ni fedha ambazo tuliletewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan 2024 na 25. Lakini kuna fedha nyingine zaidi ya bilioni 9 za barabara ambazo tunatarajia baada ya uapisho wetu, endapo wananchi watatupa ridhaa ya kuongoza kata hii, barabara nyingine zitakuja. Kwa hiyo tunatumaini kabisa Vingunguti itakuwa Istanbul ndogo kwa miundombinu ya barabara pamoja na mifereji na taa za barabarani.